Hii Inua Jamii ni kikundi cha wamama ambacho kilianzishwa hapa Wamuini Center. Ni kikundi ambacho kinasaidia wamama kufanya biashara ndogo ndogo na kuwekeza faida zao ili kuinuana. Kama mama hana school fees tunamuinua, kama mama hana vyombo vya nyumba tunamuinua, ama kama ako chini kwa biashara pia tunampatia pesa tunamuinua.
Yaani hii chama inatufunza kutembeleania, kuchuana kwa boma na kufanya maendeleo. Kuna yenye huwa tunasema ati sindika jikoni. Hiyo sasa sindika jikoni ni kubeba vyombo ya jikoni. Alafu sasa hiyo ya sindika jikoni tena tunabeba vitu kama sukari, sahani. Sasa kwangu mimi naona imenisaidia na imeniondoa kwa wale wamama wapumbavu. Sababu Biblia inasema mama mpumbavu hubomoa nyumba yake na mikono yake miwili. Na sisi tulipokaa chini tukaona tuko wamama wengi na wazee ni wachache, tukaona hatutahesabiwa kwa wapumbavu, tutajenga manyumba zetu na mikono yetu miwili. Na ndio imetusaidia, tunatembeleania kwa maboma, tunauliza mwenzetu yenye hana, tunamnunulia.
Na ninashukuru chama cha wamama kimekuja kunitembelea, tumefanya ushirika na upendo, wameniletea kiketi, wameniletea super drum, nimepata penye naweka maji. Hasa kwa kijiji yetu hatuna maji, maji inatuletea shida sana, tunaenda mbali sana sa maji. Sasa nikipata maji nimepata penye naweka. Wamama ya hii kijiji hapa kunaitwa Mandisini. Mandisini wamama wajajua maendeleo yoyote, wajui chama ni nini. Chama ni sindikisha jikoni ya kuinua mama kwa vyombo ya nyumba. Sisi wamama ya Wamuini, mapatini, mavipandani, huwa tumeshikana, tunataka tuonyeshe wamama ya kijiji maendeleo vile sisi tunafanya huko kwa area yetu kwa wasoko. Hasa watoto wetu wasichana wamekuwa watoto wataifu, watoto wa kukaa tu kwa mavijijini, watoto wataki maendeleo, watoto wataki kuenda shule. Tunataka tuwaombee kitu kama hiyo yenye mama wakifanya, mtoto msichana akishika kitu kama hiyo akifika kwake, anaingia kwa mama naye pia anaenda mbele, anainua familia yake.
Na si nasi na maono yetu na 2027 tutakuwa tunanunuliana ploti, ng'ombe. Yaani tukienda kwa mwenzetu kama leo vile tumekanyaka kwa Catherine hapa, tungekuja na ng'ombe ya kukamua maziwa. Mimi nimefaidika sana upande wa school fees, upande wa vyombo kwa nyumba. Yaani ninapokaa ninakaa tu kama mumama wa akili zake, sababu yani ni mama ambaye sio mpumbavu, ni mama mwenye hekima.
Vijana hapa katika kijiji chetu cha Wamuini Center kwa ujumla wamejihusisha katika pombe sana, na pombe hii inachangiwa na idle minds. Hawana kazi wengi, wengi hawataki kuchoka, wanajikuta wameingia katika mihadarati ili kwa sababu hawana kazi za kufanya.
Watoto vijana wa Wamuini sielewi ni nini inafanya watoto wanakula mkoka, wanakunywa pombe, wanakula miraa, wanavuta bangi, watoto wataki kutafuta kazi, watoto unawapata barabarani wawili watatu wako kwa simu na wako wanakula miraa. Saa kitu kama hiyo sielewi inatokezea wapi ama ni nini, ama tutafanya aje hawa watoto ndio wasikule hii, ama tutapata mradi gani ndio tutaingisha hawa watoto vijana ndio wasikuwe wakitembea wakitapakatapa wakikula miraa wakikunywa pombe wakijiingisha kwa wasee. Sisi wamama tukijaribu kuongelesha watoto kama hawa wasikii, wanakuambia ati huyu madhe huyu anasemaje, huyu mkoro anasemaje, huyu mbuyu anatuongelesha nini? Sasa tuelewi maana ya mbuyu na maana ya mkoro ni nini, ni jina gani hiyo? Hao watoto wametoa wapi hiyo jina wanaita wa mama yao mbo mkoro? Unaona mtoto anauliza mwingine ati umeonako mkoro yangu akiingia kwa kijiji? Yaani mkoro ni mama na baba ni msae. Sasa unashindwa mtoto kama huyo tunaweza kumsaidia ndiye akili ikuje, ndiye atafute chinzi maisha yake ya mbeleni itakuwa, kwa sababu tunaona maisha ya mbele kwa huyo mtoto itakuwa ngumu sana. Kama mzazi unasikia uchungu, maana ukiona mtoto akiingia kwa kitu kama hiyo unashindwa maisha hapo mbele atajilea namna gani na atajishikilia wapi na hata usao yake itakuwa namna gani. Mahali pale tunaona ni pachungu kwa wazazi, lakini tunaomba Mungu atusaidie.
Utapata tu mtoto mdomo imefura, unafikiria ameweka mawe kwa mdomo, kumbe ati ni miraa. Sasa wache niwaambie vijana, msipotambua Yesu hakuna penye mnasonga.
Hiyo mdomo yenu itafura tu hivyo na mutaendelea mbele. Wacha niwapatie akili, mukae chini, muambiane, muangalie kitu ambaye mtafanya. Kama ni kuangalia hata kwa siku kuweka shilingi 50 50, mkiepea mwenzenu na amshe kazi hata ya kusungusha njuku, ya kuuza mayai, ya kutembeza hata manini hizi nanasi, yote tu itakuwa ni kazi. Bora kijana akuwe na kapito yake. Hapo hivyo itaondoa upumbavu kwa vijana wetu. Na si ati tunawaongelea tu hivi, bali tunaongea na kuwaombea.
Tupige magoti tuwaombee watoto wapatilike.
Sasa tungeomba vijana wetu waungane pamoja ili wawe na mradi wa kufanya ili wasijihusishe na pombe na mihadarati.